Wa maendeleo kuendelea kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili kukuza ustawi wa watoto hao. Umulkuruthumu Abdallah anakuja na taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya ujio wa uongozi wa skuli ya Trifonia katika kituo hicho cha ZASO Fuoni Mambo Sasa, msimamizi wa kituo hicho Shabani Ali Abdallah amesema ZASO lengo lake kuona watoto yatima wanaishi katika hali nzuri pamoja na kuwajengea uwezo katika programu mbalimbali.
Kwanza kama management tuna changamoto kwanza kubwa ya ulezi, ambapo watoto wetu wametoka katika tabia tofauti na kumbuka kuna age tofauti. Kwa hiyo mwingine anatoka huko na tabia zake za ajabu ajabu, kwa hiyo hapa kuna kazi la kumrekebisha kabla hajaambukiza wengine. Kwa hiyo inatuia wakati mgumu sometimes kumrekebisha mtu ambaye tabia yake ishakuwa ni addicted na ile tabia, kuweza kumweka katika mstari ulionyooka. Lakini changamoto nyingine ni kipindi cha mwisho wa mwezi, hichi kigumu sana kinakuwa kwetu sisi, kwa sababu tuna wafanyakazi tayari na wao wana familia, kumbuka, wanataka wapewe chochote. Kwa hiyo sisi tena tunaanza kutafuta zile lugha angalau za kuwalainisha na kutafuta kuna huku tuwape chochote ambacho kinaweza kikawasaidia.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi sadaka kwa watoto hao, kaimu mwenyekiti wa kamati ya skuli ya Trifonia Mwanaheri Takrima Muhamedi amesema kunahitajika malezi ya pamoja na ushirikiano kuhakikisha watoto wanapata huduma za msingi.
Sasa sisi kama skuli ya Trifonia na uongozi wote kama tulivyoamua kwamba tutawasaidia kuwachukua wanafunzi 10 kwenda kuwasomesha, watano wanawake, watano wanaume. Tutaenda kuwasomesha, tutawasaidia.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Trifonia Protas Bernardo Nicodem amesema wataendelea kushirikiana na jamii hasa kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalumu ikiwemo kuwapatia elimu na mahitaji ya lazima, huku watoto wanaolelewa katika kituo hicho wakishukuru msaada walioupata.
Naamini pia Mungu akitujalia, kadri tunavyozidi kusogea mbele, kulingana na baraka Mungu atakazotujalia, shule inavyozidi kukua, basi naamini kwamba tutapata muda mwingine tunaweza tukaja na kitu kingine nje ya nafasi hizo ambazo za kusoma, lakini watoto hao wana mahitaji mengi. Kuna mahitaji ya chakula, lakini naamini pia kuna mavazi na vitu vingine. Kwa na imani tutakaa kama uongozi, tutaona ni wapi tena tunaweza tukagusa.
Tunashukuruni kwa kuwachukua wadogo zangu 10, pia kwa kuwasaidia kwa kuwasomesha. Asanteni, na tunawaomba tuwe pamoja nasi, msituache mkono, tushirikiane kwa lolote.
Nashukuru sana kwa kutembelea kituoni kwetu, na Mungu awalipe kila la kheri, wajalie kila la kheri katika kazi zao, na sisi Mwenyezi Mungu.